Assalamu alaikum and hello my dears. Na kwa majina naitwa Zuena, maarufu kabisa jikoni kwetu, na leo niko hapa Dadaz Jikoni kuwafundisha pishi hili maarufu na pendwa la visheti, na wengi huwa mnaita vikokoto. Tutahitaji haya mahitaji kuandaa pishi hili. Tuna unga wa ngano, mafuta kwa ajili ya kukaangia, chumvi, hiliki, vanila, samli, baking powder pamoja na sukari na maji kwa ajili ya kuandalia shira ya visheti. Karibuni jikoni tupike pamoja. Na tofauti ya unga wa visheti na unga wa maandazi ama chapati ni ule ulaini wa unga. Kwenye visheti hatuhitaji kuponda unga wetu kuwa mlaini, yani ukishaponda unga wako donge tu likishika unga wako uko tayari kwa ajili ya kuchoma visheti vyako. Na hapa iko tayari, hatuhitaji hata unga umuke kwa sababu baking powder ni kiumushi cha haraka na itafanya visheti vyetu viumuke pia. Haya, utachukua kaunta yako kusukumia kama hivi, na tutachukua ule unga wetu ambao tumechanganya kama ambavyo niliwaambia. Hapa sasa itategemea unataka visheti vyako viwe na ujazo upi. Ukisukuma zaidi vitakuwa vyembamba na vitakuwa vikavu zaidi. Tutaenda sasa kukata shapes. Na shape rahisi ni kwa kutumia hiki hapa. Na unga wetu mmeona ndogo ndogo. So utachukua kila mstari mmoja na kukata vipande vidogo vidogo zaidi. So utaweka mkono wako hivi juu kupima joto la mafuta yako kama mafuta yamepata moto. Hiyo ni tip ya kwanza. So nitaweka visheti vyangu kama hivi, na unavyoviweka hakikisha huvimwagi vyote, unaweka kwa mtindo wa kuchekecha ili visigandiane pia wakati wa kukaanga kama hivyo. So kama hivyo umeanza kuona visheti vyetu vimeumuka. Haya, utawasha jiko lako na utaweka sufuria kwa ajili ya kupika shira. Changanyia sukari pembeni kama hivi, na hii ni njia rahisi. Kwanza hautumii sukari nyingi, utatumia sukari kidogo ama shira itaenda kidogo, tofauti na kutia humu moja kwa moja. Na tutaanza kuweka kama hivyo. Hii imebakia, tutachanganya hiyo ambayo tumeweka hapo. Na hii hatua ni ya haraka, hakikisha unafanya haraka haraka. Shira yetu imeanza kukauka na hii nyingine bado ni mbichi. Kwa hiyo kadri shira inavyopoa itabadilika rangi na kuwa hivi nyeupe, tofauti na ile rangi yake ambayo tulikuwa tumepikia ya brown.
Sasa mtazamaji wa Dadaz Jikoni kupitia Dadaz kwa Hewa kila Jumatano ndo mambo kama haya yanakuwa mazuri kabisa, na nilikwambia leo tunapika visheti tayari imeshakamilika, na mimi niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu, ndo kazi yangu kuonja. Kama wewe mtazamaji mpya hujui kazi yangu ipi, ni kuonja. Mimi ndio muonjaji nambari moja Afrika Mashariki na Kati. Visheti hivi hapa nimeandaliwa na maji, lakini kabla sijaonja, mwingine anaweza akatumia nini kupata kufanya kama kishushio hivi
Mara nyingi visheti huwa vinaandaliwa ama vinaliwa pamoja na kahawa, kwa sababu kahawa ni chungu na visheti ni vitamu, kwa hiyo vinakuwa vina balance, au tangawizi au chai pia, chai ya majani.
ili mdomo usichache.
Usichache, yani usiboeke.
Sasa sawa, tumekuelewa Zuu jikoni unaongea sana, unanichelewesha kuonja. Bismillah.